Kuishi Maisha Ya Kibahai. Sala. Imba, e mtumishi wangu, aya za Mungu ambazo umezipokea, kama ziimbwavyo na wale ambao wamemkaribia yeye, kwamba utamu wa sauti yako uiwashe roho yako mwenyewe na kuvutia mioyo ya watu wote. Sema, okoeni roho zenu, enyi watu, kutoka utumwa wa nafsi, na mzitakase kutoka mwambatano wote kwa kitu chochote isipokuwa mimi. Kunikumbuka mimi hutakasa vitu vyote kutoka unajisi, kama tu mngeweza kufahamu jambo hili. Ewe mwana wa nuru, sahau yote ila mimi, nazungumza na roho yangu. Hiki ndicho kiini cha amri yangu, kwa hiyo igeukie. Hadithi zimethibitisha ukweli kwamba katika maongozi yote sheria ya sala imekuwa jambo la msingi la ufunuo wa mitume wote wa Mungu, sheria ambayo umbo na jinsi yake vimerekebishwa kulingana na mahitaji yabadilikayo ya kila wakati. Baha. Ewe rafiki wa kiroho, umeuliza hekima ya sala. Ujue kwamba sala ni lazima na ni faradhi, na mtu kwa sababu yoyote ile haruhusiwi kutotekeleza sala isipokuwa ikiwa hana akili timamu au ikiwa atazuiwa na kikwazo kisichoshindika. Hekima ya sala ni hii kwamba husababisha kiunganisho kati ya mtumishi na yule wa kweli, kwa sababu katika hali hiyo, mtu kwa moyo wake wote na roho hugeuzia uso wake kumwelekea Mtukufu Mwenyezi, akitafuta ushirika wake na akitamani upendo wake na huruma. Pamoja na haya yote, sala na kufunga ni chanzo cha mwamko na kumbukumbu na husaidia kuleta ulinzi na hifadhi kutokana na majaribu. Abdul Baha. Kwa kweli sababu kubwa kwa maovu yaliyoenea hivi sasa katika jamii ni ukosefu wa hali ya kiroho. Ni hali hii mbaya mno ya kuhuzunisha ambamo jamii imeangukia, kwamba dini hutaka kuiboresha na kuibadili. Kwa kuwa kiini cha imani ya dini ni ile hisia isiyoelezeka ambayo huunganisha mtu na Mungu. Hali hii ya mawasiliano ya kiroho inaweza kuletwa na kudumishwa kwa njia ya tafakari na sala. Na hii ndiyo sababu Baha'u'llah ametilia mkazo sana umuhimu wa ibada. Haitoshi kwa muumini kukubali tu na kufuata mafundisho. Lazima, kwa nyongeza, akuze fahamu ya kiroho ambayo anaweza kuipata hasa kwa njia ya sala. Waumini hasa vijana ni lazima watambue kabisa umuhimu wa kusali. Kwa kuwa sala ni lazima kabisa kwa maendeleo yao ya ndani kabisa ya kiroho, na hii, kama ilivyokwisha elezwa, ndiyo msingi hasa na madhumuni ya dini ya Mungu. Shoghi Effendi. Pamoja na kufundisha, kila muumini anaweza kusali. Kila muumini anaweza kujitahidi kufanya maisha yake mwenyewe ya ndani na tabia ya faragha kuonesha katika sura zao nyingi utukufu wa kanuni zile za milele zilizotangazwa na Baha'u'llah. Kila muumini anaweza kuchangia kwenye mfuko. Sio waumini wote wanaweza kutoa hotuba hadharani, sio wote wanaitwa kutumikia kwenye mashirika ya kiutawala. Lakini wote wanaweza kusali, wanaweza kupigana vita vyao wenyewe vya kiroho na kuchangia mfuko. Kama kila muumini atatekeleza kazi hizi takatifu, tutashangazwa kwa ongezeko la uwezo ambao utatokea kwa jamii nzima, Na ambao kwa zamu yake utasababisha kukua zaidi na umwagikaji wa baraka kuu zaidi juu yetu sisi sote. Nyumba ya Haki ya Ulimwengu.